Mtazamaji wa Stein TV, ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi pendwa cha Chemsha Bongo kutokea maeneo mbalimbali tumefanya, lakini pia kwa siku ya leo nimefika round about inayokutanisha takriban barabara tatu. Kama unavyoona, hiyo ni barabara inaenda Bishop Street, lakini pia barabara inaenda Luome, lakini pia hapa ni Umoja Street. Nimekuja kufanya kipindi cha Chemsha Bongo kitaani kwa ajili ya kuweza kukutana na watu mbalimbali. Bana, kwani nimekuja hapa? Mtu anayetokea Bishop Street atakuja atanasa kwenye mtego wangu, mtu anayetokea Lome atanasa kwenye mtego wangu, lakini pia mtu anayetokea Umoja Street Road atanasa kwenye mtego wangu. Nimekuja kufanya kipindi pendwa cha Chemsha Bongo. Mimi naitwa J Brand mbele ya kamera, lakini pia nyuma ya kamera yupo director Chosen, mwite director Useni. Utakuwa umetisha kinoma noma. Kama unavyoona pia kuna wana wamechili hapo, nikapiga nao story mbili tatu waweze kutuelezea kitu gani ambacho wanakijua katika maswali ambayo nitauliza katika kipindi pendwa cha Chemsha Bongo kitaani. Tuko live pia kupitia Stein TV, yupo mdau hapa amechili kinoma noma, nipige naye story. Bana, mambo ni aje?
Safi kama dawa.
Kama kawaida. Unaitwa nani?
Winston Wilson.
Winston Wilson. Bana wi au sio bana?
Ndio,
Bana Winston Wilson, ili Chemsha Bongo. Tuko live kupitia Stein TV. Chemsha Bongo ni kipindi ambacho kuna baadhi ya vimaswali, vi challenge. Mwenyewe unaelewa eh?
ndio, ndio,
Sasa nahitaji nikuulize swali hapa mwanangu. Kama utaninasa mimi ama kama mimi nitakunasa. Utaweza?
vyovyote vile.
Vyovyote vile. Sasa ndugu yangu, Julai, Juni na Julai, watu wengi wanashindwa kutofautisha hiyo miezi. Sasa Julai ni mwezi wa ngapi?
Julai mwezi wa 11
Julai ni mwezi wa 11. Eh? Bana, Julai ni mwezi wa 10 na Novemba ni mwezi wa ngapi?
na moja. Nshachemka.
Bana, Winston Wilson amechemka kutokana na swali ambalo nimemuuliza, lakini pia kuna mshikaji amepiga zake tinted ya Kinyamwezi zaidi, nipige naye story hapa aweze kutuambia mambo mbili tatu. Bana, mambo ni aje?
Safi.
Kama kawaida.
Kwema.
Wakuitwa nani?
Tadeo
Tadeo. Mbona umemfanana kama Diamond Platnumz?
ni ndugu yangu.
Ni ndugu yako Diamond.
Yeah.
Sasa ngoja nikuulize swali. Usimkubali Diamond Platnumz?
Ndiyo.
Unamkubali?
Ndiyo.
Diamond Platnumz aliweza kurelease ngoma ama aliweza kutoa ngoma ambayo inaitwa Utu na Utulivu. Bana, ngoma hiyo unaizungumziaje kama shabiki wa Diamond Platnumz?
Ni ngoma nzuri tu. Kwa mashabiki wake kama sisi.
Unaweza tukaimba kidogo. Utu.
I say kuimba kwangu ni shida hata kama ni ndugu yangu.
Kama ni ndugu yako. Kwa hiyo lakini ngoma ya Diamond Platnumz Utu na Utulivu unaikubali sana.
Sio ya kwake.
Sasa mbona ushakubali sasa? Mbona ushakubali?
Hamna, sio.
Ni ya nani sasa?
Ndio maana nimekuambia kama
Ni ya nani? Ni ya nani?
sijui msanii aliyeipiga hiyo.
Leo hujui msanii ambaye ametoa.
Sijajua.
Tuambie basi unamkubali msanii gani Tanzania hapa? Mbali na Diamond.
Naye mkubali ni wengi sana.
Mmoja tu.
Hata Saida namkubali.
Nitajie ngoma ya Saida moja.
Nyingi tu ambazo anazo tu.
Utaje afu uimbe.
Sijui kuimba lakini nitazitaja.
Tazitaje. Taja moja tu afu tuende kwa mshikaji mwingine tumnasi.
Karungi.
Karongi.
Yeah.
Hujanipanga mwanangu?
Hapana, hapana.
Hujanipanga? Lugalo hujaijua umetaka Karungi.
Imetimia, imechagua Karungi.
Bana, umetisha kinoma sana mwanangu. Kumbusha jina lako pia.
Tadeo Patrick.
Anaitwa Tadeo. Bana, Tadeo yeye anakuambia anamkubali Diamond Platnumz, ngoma yake Utu na Utulivu ya Diamond Platnumz anaikubali, lakini baadaye akajishtukia anasema sio ya Diamond Platnumz hii ngoma. Sasa kuna mshikaji hapa amechili hapa. Bana, mambo ni aje?
Fresh kama kaa.
Kama kawaida. Wakuitwa nani?
Mimi naitwa Rwegoshora Clemens.
Logoshora Clemens. Bana Logoshora, katika dunia yetu unapenda kitu gani?
Kitu ninachokipenda kuhusu yani
Yaani chochote ambacho unakikubali, iwe burudani, iwe nini, kila kitu.
kwenye burudani kwenye burudani mpira mguu.
Mpira wa miguu. Bana, game ya Tanzania na Ethiopia, Simon Msuva alifunga goli hiyo kwa dakika ya ngapi?
Sikumbuki.
Ukumbuke. Sasa nikuulize swali pia. Kama tunavyojua maisha na muziki, au sio bana?
Ndio.
Sasa tulimuona msanii Alikiba ni msanii ambaye anafanya mengi sana, lakini haimbwi sana kama Diamond Platnumz. Alikiba amerelease ngoma ya Kinyamwezi sana inaitwa Koma Sawa. Sasa namzungumziaje Alikiba?
Ngoma Koma Sava sio ya Alikiba.
Ni ya nani?
Ya Diamond Platnumz.
Tuimbie kidogo ili tuamini kama sio ya Alikiba. Tuimbie.
Koma Sava. Koma Sava. Koma Sava.
Twende.
Ndio hiyo hapa.
Unaitwa nani?
Rwegoshora Clemens.
Bana Logoshola Clemens yeye anasema bwana Komasava sio ya Alikiba, ni yake Diamondplatnumz, na amepiga akapera kidogo, tumemsikiliza kwa uzuri kabisa. Kuna mshikaji amemjibia muona swali. Mimi kila ninapokuja kwa huyo mshikaji anaelekeza kwa mshikaji mwingine. Bana, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Unaitwa nani?
Winston Wilson.
Nishapita hapa.
Ndio.
Kumbe nishapita. Bana, mambo ni aje mwanangu?
Fresh ajili.
Unaitwa nani?
Naitwa Gabe Yanga.
Nani?
Gabe Yanga.
Gabe Yanga. Sio Gabe Simba au sio?
Gabe Yanga, Gabe Yanga.
Bana Gabe Yanga, naomba nikuulize swali. Wewe si ni afisa usafirishaji alimaarufu kama boda boda ama unasemaje?
Ya. Kawaida tu.
Sasa mwanangu, mimi nikikupa 10,000 nikakuongezea moja ni shilingi ngapi?
Ukinipa
10,000 nikakuongezea moja ni shilingi ngapi?
11,000.
Nikikupa 10,000 nikakuongeza 1,000 ni shilingi ngapi? Kama 10,000 kuongeza moja ni 11,000.
11,100. Inakuwa ni 10,100.
10,100. Kwa nini sijasema 100 nimekwambia moja? Kama ni 10,100.
10,000 moja. Ukiongeza moja. Inakuwa 10,000 hiyo hiyo.
Kwa 10,000 hiyo hiyo. Bana, asante mwanangu, umetisha kinoma. Ila umenengeneka, mimi nimekusikia. Bana, Gabe Yanga amenengeneka vya kwenda. Kuna mwana hapa amepoa hapa. Kuna mwana amepoa, nipige naye story. Mambo ni aje mwanangu?
Ama kawa kaka.
Wakuitwa nani?
Ami hapa mnyama wa kitaa Stone Star babu.
Sasa wewe mimi nikuchagulia sare itaonekana na kuonea. Sasa wewe naambia unataka swali gani nikuulize la husiana na kitu gani?
Yaani mimi tu kwa kuwa hii ni chemsha bongo, ningependa tu nipe swali lolote lile muhimu unaloliona linaweza kunifaa mimi.
La husiana na kitu gani? Okay sawa. Sasa mwanangu, wewe hapa una dolo. Umeamka asubuhi umeingia kitaani, hujapata hata 100 mbovu mwanangu. Unadaiwa madeni kibao, mama mwenye nyumba anakudai kama unapanga. Sijajua kama umejenga mwanangu. Sasa katika pita pita zako mwanangu, uko njiani, una shida tu na 50,000. Mara pap ukaokota noti moja 50,000 ya Kitanzania mwanangu. Sasa hapo unaweza kuifanyia nini kwa haraka haraka?
Hii kweli nimeamini ni chemsha bongo. Unajua sisi wabongo toka tumekuwepo au Tanzania toka imekuwepo, haikuwahi kuwa na noti moja ya shilingi 50,000 tu. Yaani lazima uokote manoti mengi mengi, kama ni 5,000 ziwe nyingi, kama ni 10,000 ziwe nyingi hivyo yani. Lakini noti moja ya 50,000 mpaka Uganda, Tanzania sisi bado hatujaweza huo mfumo.
Unaitwa nani?
Naitwa Stone Star.
Bana Stone Star.
Kali wa hip hop.
Twende hapo kidogo.
Oya, najua mnasikiliza, najua mnanikubali mazee, niko hapa mtani ninazichanga mia mia, ipo nitasikika na ipo siku mtanikubali. Mwanangu producer na mwanangu cameraman Yuzo boy Chuse man, toka mwanangu, toka kitambo, toka home, umenilea brother, respect maniga, respect kabisa. Oya wanangu, tupige kazi, tuache mdomo mdomo. Wanangu, tupige kazi, tuache masera sogo, tuache kupiga kazi ambazo hazina maana. Mwelekezo kabisa, malengo ndo tufanikiwe. Oya, kidogo kila kidogo, kikubwa kiwekeze. Oya, maisha taratibu, maisha sio kugombana, maisha ni kupipanga. Embwanae, sema tu, si umesema nina doro kweli? Doro mwanangu limepiga, sijanyaka cha abiria hapa mwanangu. Ila nakubali sana, wana lazima wavaibuke man.
Bana mimi nakubali man.
Man.
Bana, sasa mimi kitu ambacho kimenichanganya miongoni mwa hip hop yao mshikaji amemtaja director wangu Chosen. Sasa sijajua wanajua na vipi, alafu katiririka vizuri. Nadhani wewe mtazamaji wa Stein TV mwenyewe umesikiliza bonge la hip hop ya mshikaji, au sio bana? Anakuambia hata kama na doro, lakini pia wana lazima wafanyeje? Wana lazima waenjoy, au sio bana? Tunazidi kuwakamata kama nilivyokuambia, tuko hapa maeneo ya hii barabara inaenda Bishop Street, lakini pia hii ni barabara ambayo inaenda Luome Road, lakini pia na hapa Umoja Street. Hii ni round about, tunaweza kusema hivyo. Mshikaji anayetoka huku atanasa, mshikaji anatoka kule atanasa, mshikaji anatoka kule pia atanasa. Sasa ndio maana ya kuja hapa. Bado kama unavyoona nazidi kupiga story na wana kibao ambao wako kitaani. Sichoke kupiga story na wana. Yote anayekuja atanasa katika mtego wangu. Ama ni aje? Bana, kama unavyoona bado tunazidi bana, mambo ni aje mshikaji wangu? Tano kwanza. Kama kaa mzuka wakuita nani?
Fresh kabisa. Mzuka. Mimi naitwa Fula.
Unaitwa Fula. Bana Fula, kirefu cha jina lako ni lipi sasa?
Franco.
Franco Foster. Ama sio?
Kabisa.
Bana mwanangu, nataka nikuulize swali. Kama tunavyojua tuko live kupitia kipindi pendo cha Chemsha Bongo ya Stein TV. Nataka nikutoange swali hapa mwanangu. Ukininasa fresh, nikikunasa fresh. Au sio?
Yeah.
Sasa mwanangu, si uko unatembea zako hapa mwanangu, una dolo kibao mwanangu, au sio? Sasa Una shida na 50,000. Maana unatembea kukutana na noti moja 50,000 ya Kitanzania mwanangu. Kitu cha kwanza utaenda kufanya nini?
Cha kwanza hamnaga noti ya shilingi 50,000 ya Kitanzania.
Eh bana Shega, umeninasa sio bana? Eh bana Franco, safari njema mwanangu, ulikuwa katika safari au sio?
Eh baba. Eh baba.
Eh bana mshikaji huyo inaonekana ameninasa. Bado tunazidi kusonga mbele na kipindi pendo cha Chemsha Bongo. Sichoki kuwakamata wana kitaani, naona kuna wana wamechili maeneo fulani hivi, nikapiga nao story ama vipi? Chemsha Bongo inaendelea kitaani ya Stein TV. Kama unavyoona hapa, yupo wakala amepoa zake, lakini pia wakala huyo ana washikaji hapa wanapiga story, au sio bana? Kuna braza amepoa, ana nyingi bana. Braza, mambo ni aje?
Shwari kama kawaida.
Kama kawaida. Unaitwa nani?
Boni.
Unaitwa Boni. Bana Boni, tunataka kidogo tuelimishe. Hii ni Chemsha Bongo ya Stein TV, tuko live. Sasa Chemsha Bongo tuelimishana pale ambapo tunakuwa tumefeli, tunakumbushana, tunachemka na vitu kama hizo hapo. Sasa Juni na Julai Boni, watu wengi wanashindwa kutofautisha kutokana na herufi, au sio? Na kukaribiana kwa majina. Sasa Julai ni mwezi wa ngapi?
Julai mwezi wa 7.
Asante sana Boni, umepatia.
Asante.
Anaitwa Boni. Watu wawili tu ndio wameweza kuninasa, au sio? Bana mambo ni aje?
Salama za kwako bosi.
Kama kawaida.
Safi, karibu.
Kwenye ubora.
Katika ubora.
Wakala tunajua unashikashika sana hela, au sio?
Au sio? Ndio.
Sasa mimi nikikupa 10,000 nikakuongezea moja inakuwa shilingi ngapi?
11,000.
Nikikupa 10,000 nikakuongezea 1,000 inakuwa shilingi ngapi?
11,000 pia.
Sasa kwa nini nikiongeza moja inakuwa 11,000 alafu nikuongeza 1,000 inakuwa 11,000? Tofauti ni ipi? Tuchambulie sasa.
Tofauti ipo kwenye elfu. Tumeongeza 1,000 pamoja na moja ni 10,000, tukichukua 10,000 tukaongeza na moja inakuwa ni 11,000. Lakini pia tukichukua 10,000
Kumbuka ni Chemsha Bongo sasa.
sawa. Lakini pia tukichukua shilingi 10,000 tukaongeza 1,000 inakuwa ni 11,000 pia.
Sasa kwenye hela moja kweli inahesabika katika hela yetu ya Kitanzania?
Katika hela moja kwa sababu shilingi lazima ianze shilingi moja, sio senti.
Kama shilingi moja, au sio? Eh bana umetisha mwanangu.
Asante sana.
Ila umechemka.
Nachemka wapi? Niambie, nipe jibu.
Eh?
Nipe jibu kwa nini isiwe 11,000?
Sasa umesema hela ya Tanzania inaanzia kwenye shilingi moja. Sasa nilipokupa 10,000 nikakwenda nikakukea na shilingi moja hapa.
Inakuwa ni 11,000.
Mshikaji ameonekana kwamba amechemka. Kuna brother fulani hivi amekaa. Bana brother, tuangalie kamera kidogo, director Chosen atuone kwa uzuri. Tuangalie kamera kidogo hapa. Director Chosen atunase kwa uzuri kabisa. Kwa uzuri kabisa director. Bana mambo ni aje?
Salama, hali vipi?
Salamu, unaitwa nani?
Ignatius.
Ignatius.
Naam.
Sasa Ignatius, kama tunavyojua hapa Bukoba 88 huwa tunasherehekea kule Kyakailabwa.
Sawa.
Sasa 88 wewe ulienda?
Ndio.
Sasa naomba nikuulize swali. Disemba tarehe 8 huwa ni 88. Sasa wewe ulienda kufuata dini Kyakailabwa, zawadi gani ulibeba pale?
Disemba sio 8 8. 8 8 ni mwezi wa 8.
Ila unaitwaje kwa Kiingereza?
Eh?
Unaitwaje?
Disemba ni mwezi wa 10.
Disemba ni mwezi wa 10. Kweli? Na
Wa 11, wa 11.
bana, Disemba ni mwezi wa 10, alafu kabadilisha kasema ni mwezi wa 11, lakini bado vile vile kazidi kuchemka. Au sio bana? Yeah, bana, tunazidi kuwanasa washikaji ambao wako katika haya maeneo. Kuna brother man, ni aje?
Safi, shikamoo.
Unaitwa nani?
Sudaisi Sadiki.
Sadiki.
Eh.
Bana Sadiki, wewe kitu gani unakipenda katika hii dunia?
Kuwa na maisha tu mazuri tu ya kawaida na ambaye yana amani.
Maisha mazuri. Unaonekana bado mdogo unasoma soma au bado ndio umeshaua?
Nimeshamaliza form 4 ila nilikuwa na mpango wa kwenda chuo, ndo kwanza najipanga panga kwenda mwakani.
Sasa naomba nikuulize swali moja hapa.
Ndio.
Naomba unitajie neno mara tatu mfululizo. Ama mara nne. Washa switch zima switch, washa switch zima switch. Twende.
Washa switch zima switch, washa switch zima switch, washa switch zima switch.
Mmoja tafuta hiyo switch unaitafuna hiyo. Turudie chap chap.
Washa switch zima switch, washa switch zima switch, washa.
Eh bwana, tukiwa tunaelekea kutamatisha hivyo pindi pendo la Chemsha Bongo kitaani, mimi pamoja na director wangu Chuze ni kwa uzuri kabisa. Bado tunazidi kuwakamata wana. Nimekuambia hapa tuko round about inayounganisha takriban barabara tatu. Barabara inatoka Bishop Street, lakini pia Luome Street, Umoja Street. Na kule nimewanasa washikaji. Bado nazidi kuwanasa washikaji, au sio bana? Yeah, kuna washikaji ambao Nimepiga nao story, bado tunazidi kusogea kama unavyoona, kuna wana kibao, kuna wana wamechili pale. Tunaenda kupiga nao mastori mawili matatu, alafu tujue kitu gani ambacho kina happen katika Chemsha Bongo kitaani, au sio bana? Yeah, you know what it is. Bana, mambo ni aje?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Hilary.
Unaitwa Ilali.
Eh.
Bana, jina fulani la Kihindi kama sio Kiarabu, au sio? Bana Ilali, naomba nikuulize swali. Tuko live kupitia Stein TV kipindi ya wale Chemsha Bongo, au sio?
Eh.
Sasa Ilali, naomba unitajie hili neno mara 5 mfululizo, au sio bana? Nisikilize kwa makini. Washa switch, zima switch. Washa switch, zima switch. Twende kasi.
Washa nini?
Washa switch, zima switch. Washa switch, zima switch. Twende.
Washa chiti ah.
Ila ni sasa mwanangu hapo au unanizingua, inabidi uongee kwa sauti kubwa tukusikilize.
Washa switch zima switch. Washa switch.
Haraka haraka.
Washa switch. Washa nini?
Switch.
Washa switch zima switch. Washa switch zima switch. Washa switch zima switch.
Mwanangu Ilali anakuambia washa switch, zima switch. Au sio bana? Yeah. E bana, tunazidi kuwakamata tukiwa tunaendelea kutamatisha hivyo, mimi na director wangu Chosen. Sio, naweza kuna brother ameshika zake senene ananikimbia. Njoo brother tupige story, njoo. Njoo tupige story mbili tatu hapa. Bana, mambo ni aje mwanangu?
Shwari kaka.
Kama kawaida. Njoo tumwangalie director, tusogee kwa huku hivi. Tumwangalie director Chosen hivi kwa uzuri kabisa, afu tuendelee kupiga story mbili tatu. Au sio bana?
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwesiga.
Mwesiga.
Eh.
Bana Mwesiga, tuko live kupitia Stein TV, kipindi hewani ni Chemsha Bongo.
Mm.
Utaweza kuchemsha bongo wako? Bana, watu wengi wameferi sana katika swali ambalo nitakuuliza. Naomba utajie neno mara 3 mfululizo au mara 4 mfululizo, ikiwa hata mara 10 eti. Washa switch zima switch, washa switch zima switch, twende. Sawa.
Sitaweza.
Tunajaribu, unajua kujaribu sio vibaya.
Zima switch,
Tunaanza na washa.
washa switch, zima switch. Washa, ai, hamna, sitaweza. Labda nibadilishe nyingine.
Tunajaribu kidogo.
Sitaweza, labda nibadilishie.
Bana, asante sana mwanangu.
Sasa nashukuru. Hiyo sitaweza.
Anasema yeye hatoweza. Anasema yeye hatoweza kutokana na swali. Tukiwa tunaelekea kutamatisha hivyo, au sio bana? Tunaelekea ukingoni, lakini pia naona wakusoma wanakuja. Mambo. Wakusoma wananikimbia. Wakusoma njoo msaidie, njoo msaidie kitu kimoja hapa wakusoma. Samani, njoo msaidie. Mambo vipi? Mambo. Jiamini, jikubali, jikubali mkusoma. Jikubali. Bana, wakusoma wao wanaonekana hawataki kutusaidia mambo ya Chabongo, au sio bana? Yeah. Bana, naweza nikasema kwa siku ya leo tumetamatisha hivyo katika kipindi pendwa cha Chemsha Bongo Kitaani kupitia Stein TV. Kama nilivyokuambia, nilikuwa katika roundabout inayokutanisha barabara takriban 4, barabara inayotoka Bishop Street, lakini pia barabara inayotoka Kaololo, barabara ambayo inatoka Umoja Street na Lume Street. Bana, nimeonasa kinoma noma, wamechemka kinoma noma katika kipindi pendwa cha Chemsha Bongo. Sikuwa mwenyewe mbele ya kamera, bali nyuma ya kamera alikuwepo director Chosen ambaye amenifanya mimi na wewe mwanzo hadi mwisho wa kipindi pendwa cha Chemsha Bongo kupitia studio za Stein TV. Mimi naitwa J Brand. Bye bye.